Mwanaume, acha ufala. Umeshapewa ukimwi, enda umeze dawa, pumbavu, enda umeze dawa. Samee huyo mwanamke, alisema si kupenda kwake na alijua vizuri. Huyu mwanamke pia shenzi, shenzi type. Unajua watu wengi hii dunia akipatikana na ugonjwa, sasa yeye ako na ile hasira, anataka asambaze kama umba ambaye anasambaza syphilis. Yes, pumbavu zenu. We mwanaume, wewe sasa uko nayo, enda upimwe. Kama umezana huyu mwanamke, jua uko na ukimwi, lakini enda upimwe kwanza, maybe hauna. Enda upimwe na umeze dawa. Hiyo jinga ya kusema utaki huyo mwanamke tena, hiyo you are doing nothing. Sasa utaki huyo mwanamke na wewe bado hujazoeka, kwa pombe ndiyo amekuweka umekuwa hivyo. Enda umeze dawa, muendeleze maisha. Wewe mwanamke pia, you need to know how to apologize. Stop being like Anita. You need to know how to apologize. Umepea bwana yako AIDS, HIV and AIDS. Sasa bado unamuongeleza upusi. Mimi hapa I really blame this woman. Na huyu mwanaume pia na blame kwa sababu yeye ameshapatwa, hajaenda hata kupimwa. Ameanza kulialia hapo, sijui naenda kujirusa kwa mtu. Mwenye atakufa semi, unapata tu hapo amekunywa sumu, ametoa ulimi yake nje. Kama ng'ombe ambayo imechinjwa. Mwenye anataka kufa semi, ati mimi nataka leo leo kesho nitaenda ninunue kamba niende nikufe, niende nijinyonge. Hiyo bado you are not ready to die. Mwenye anataka kufa semi, anatulia tu. Kama kunywa sumu, ananunua tu hata ndata anakunywa tu bila kuambia mtu. Sawa, kweli wanaenda kukufa unatuambia tufanye nini? You go and die. Do you hear me? You go and die. You go and die. You go and die. You go and die. Go and die. Shenzi. Mambo ni mawili hapa kwa huyu wewe jamaa. He says umeze dawa. Okay, kwanza ende upimwe. Ukipata uko na HIV meza dawa na uendeleze na maisha. Or nyamaza, ende utafute sumu kunywe, ukufe. Than talking too much unalialia kama ng'ombe. Okay, ya pili nimeona Wambo. Hii ni movie, hii video ya lini? Mimi sina bifu na Wambo. Kitu niliniweka nikuwe bifu na yeye ile siku nilisikia amechukua title deed ya mumeo, akachukua gari, mtoto amechomeka kama wanakulana kwa kiti. Hizo vitu vitatu ni maana sikutaki zaidi. Another one, you are a gold digger, that's why sikuwa nakutaka. Sasa mimi kama saya una maelekeo, Dave umefanya vizuri kumpea kazi. Fanya Dave kazi na ujue all sina Dave's fan. Hata yule alikuwa na hamu na wewe, amejua wewe sio mke. Unajua kuna mke na kuna, we have two different things in marriage. We have, kuna mume serious na kuna mume ambaye yuko serious. The same way to this, kuna mke ambaye ako serious na kuna mke ambaye ako serious. Kuna yule anakukula anakuacha, na kuna yule ako serious na marriage na ako serious anataka hiyo marriage. Yule anakukula ni yule ambayo ako na tamaa sana na vitu vyako na mali zako, vitu kama hiyo. Mtu kama Wambo, ungekuwa mtu mzuri, aungefanya yule mwanaume vile. Same way ya pale to Anita. Ungekuwa mwanaume mzuri, mwanamke mzuri, aungetoka kwa online useme bwana yako ana act, hadi ukaenda kuambia watu hiyo gari umenunua na yeye. So sijui kama utabadilika, I don't know. Anita, wewe najua utabadilika. Wambo, fanya kazi na Sina Dave, lakini ujue hakuna mwenye anakutaka. No one's need you. Maybe wewe udanganye wasungu kule. Lakini sasa Mwafrika hapa karibu watu 2777 hakutaki, wamejua karakta yako.
Wacha tuseme ukweli semwe. Wewe fanya kazi na senior kwa sababu you know how to work. Umejua kufanya kazi, you know what you are doing. So you just work with senior, lakini work na yeye ukijua akuna Anita. Maanake Anita na wewe wanafanana tu. Wanafanana tu. Sasa maybe Dave amependa Anita, ndio maana nasema maybe wanaweza rudiana. So sijui utafanya aje Anita akirudi, kwa sababu najua Anita will not allow you to work in that studio unless otherwise Dave amemkazia, lakini bila hiyo no more room for you. Lakini kupenda mimi nilikuwa nataka ufanye kazi na Senior Dave, lakini usiseme ulikuwa single, manake mtoto ambao ulichoma na uji alikuwa mtoto yako, so hapo you can't cheat us, you are not single. Ati wewe hujazaa, umeshazaa. Sasa last but not least, fanya kazi na senior and don't expect anything. That's expect payment. Do you see Fred? Run for your life. Tulikuwa tunataka kukupea huyu msichana. You can now run. Run. Huyu ni msichana ambaye anakula na anawachwa. Ukweli semwe.